Tabasamu.
Kubwa sana, tabasamu kubwa, mwendelezo wa furaha. Takriban misimu miwili sijawahi kununa. Kitu ambacho nilikuwa nakitegemea juu ya timu yangu leo naweza kukiona, ijapokuwa mwanzo hapakuwa na nafasi nzuri, tumepoteza nafasi nyingi, lakini tulikuwa tunajipa matumaini kwamba ni lazima tutashinda, ingawa Azam walikuja kama ni timu kubwa na pia walikuwa wamekamia game sana. Kwa hiyo kwangu mimi nina furaha kama shabiki, afya yangu nzuri ni kwa ajili ya kupata matokeo basi.
Azizi Stefano Ki. Wanasema Azizi wa Gamondi. Unamzungumzaje Azizi wa Gamondi?
Yule mchezaji kwanza kabisa niwapongeze scout ambao walifanya kazi kwenda kumpata. Ilikuwa na usumbufu mkubwa sana. Mimi mwenyewe nilipoteza usingizi ndani ya siku mbili siku tatu, ikiwemo na wewe mwenyewe ulipoteza. Huyu mchezaji alitambulishwa saa 9 kama unakumbuka. Akasema hawezi kuja, hawezi kuja, lakini matunda ndo haya ambayo leo umeenda kuyaona. Mchezaji mkubwa ni lazima aamue kwenye gemu kubwa. Hiki kitu ndo kilichotokea. Kwangu mimi bado sina mashaka kabisa na Aziz Ki. Kiwango ambacho amekionyesha ni lazima kiendelee. Ataendelea kuperform vizuri na tutaweza kupata matokeo mazuri kwa kila mechi kupitia hawa hawa wachezaji ambao tunawalipa fedha nyingi. Kwa hiyo lazima watupe kitu kizuri ambacho tulikuwa tunakitegemea.
Majirani wanasema namba 6 mchongo.
Naam. Namba 6 mchongo ya namna gani?
Skudu Makudubela.
Umeona?
Yaani wewe mapesa mjini namba 6 yako Skudu Makudubela.
Hapana, ya ile ni namba 6 ambayo inacheza winga, lakini leo kitu ambacho amefanyiwa ni upuuzi mtupu. Kwa mpira wa Tanzania hatuwezi tukaendelea. Angalia faulo aliyochezewa. Ni faulo ya kijinga kabisa ambayo unawezekana ukawa sio mchezaji wa namna ile wa kumfanyia mwenzako kama kitu kama kile. Acha aonyeshe uwezo. Faulo imetokea nyuma, amepigwa kama ng'ombe anataka kwenda kulima. Mpira gani huu? Mpaka akawa anasema bwana, kumbe huku ndo mlivyo. Ukasema bwana, hapana, tusamee tu, tumekutana na watu ambao sio weledi. Angalia sasa sheria ambazo zitaenda kutumika. Hata kadi hajapewa, hata kila kitu hajapewa, lakini faulo ambayo ameenda kuifanya ni faulo kubwa sana ambayo sio ya kiungwana kwenye upande wa soka. Vitu kama hivi hapa, sheria za mpira wa hapa Tanzania, nikimaanisha kwamba TFF na kamati za maadili zote ambazo zinaunganishwa na pamoja na wizara za mchezo ziangalie kwa undani. Watu wamejitolea kutoa fedha zao nyingi kuleta wachezaji wazuri ili tuweze kutangaza mpira wetu hapa Tanzania, lakini watu wanavyofanyiwa au wachezaji wengine wanaofanyiwa wanafanyiwa ujinga kabisa. Mchezaji kama yule anaweza akamfanyiaje faulo kubwa ya namna ile ambayo haina hata mantiki, haina hata nani? Ni ujinga tu ambao unazidi kuendelea kutokana na uongozi ambao unasimamia hizi sheria na unasimamia hizi sheria 17 pamoja na maadili mazuri kwa ajili ya wachezaji. Ziko wazi sana na zina nguvu. Kwa hiyo wachezaji wanajiamulia, wanafanya ujinga tu kama huo uliotokea. Kwangu mimi niseme kwamba kama itakuwa inawezekana basi kiongeze kitu kingine, lakini niweze kupongeza benchi la ufundi ambalo limesimamiwa na Angel au Gamble, amefanya kitu kizuri, japo tuna msimu huu mpya umeshaanza, lakini hakuna kitu ambacho kile tulikuwa tunakitegemea sana kuanza kwa matokeo kama haya mazuri. Kikosi kipya kama unavyoona leo ameenda kuonyesha kitu kwamba bado ana kitu kizuri. Angalia benchi la ufundi limevunjwa lote, kuzungumzia kocha pamoja na kocha msaidizi na wengine pale, tumebakiwa na Ota na dokta, lakini benchi lote zima jipya. Kwa hiyo wamefanya kitu kizuri, nizidi kuwapongeza.
Benjamin Mkapa, Crispin Ngushi mlimuita Mayele mpya. Leo anacheleza mwenyewe Ngushi.
Mpira uko kwa namna nyingine, unaweza kwa kukubali siku ya kiwango na unaweza ukakataa. Kwangu mimi Crispin Ngushi acha apewe muda tu. Alikuwepo msimu wa mwaka jana, aliumia, lakini leo kaweza kupewa nafasi na pia hajaonyesha nafasi, ingawa amecheza, lakini ile haja au hamu ya kutaka kwamba tumuone Crispin Ngushi ambaye alikuwa tayari alishapewa jina la Mayele kwa kweli hakufanya kitu kizuri, ameteleza. Sasa kama kuteleza, ili uweze kumrudisha vizuri na umjengee vizuri kwenye psychology, lazima umpe nafasi nyingine. Kocha, kama unanisikia, na pamoja na benchi la fundi, mpeni nafasi tena ili aweze kujua, ili kwamba aweze kubadilika na akae sawa. Yeah.
Bwana wetu mapesa, shukrani bwana.
Asante sana bwana.